Ramadhani Kareem ya Ramadhan, Ramadhani Kareem ya Ramadhan.
Mume wangu,
Kwa vile ndoa ishapita, lakini haya yote uliyataka wewe. Nikakwambia tusubiri kidogo, kama mnavyofanyaga kawaida yenu, mnakuwaga mnatuzanaga. Wewe kutaka kusubiri, umeng'ang'ania ndoa. Haya, umepata nini?
sikiliza mume wangu, haya yote unasema mimi nakusikia, lakini hizo sherehe, furaha, sijui kitu gani, vyote hivyo ni vya duniani tu, yaani ni vitu vya kupita. Kikubwa ubani na dua. Alafu isitoshe tulivyokuwa tunaishi vile kihuni, tunazini, Mungu hapendi. Kwa hiyo mambo mengine hayo ni starehe tu za duniani mume wangu.
Basi sawa mke wangu. Na kingine kama alivyosema shehe, yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Kuanza kufanya ibada, dua mara kwa mara, na vingine kila jambo litakwenda sawa.
Ni kweli mume wangu, maana kwa dini yetu ya Kiislamu na hivi tumeshafunga ndoa, yaani hapa swaumu zetu ndio zitaenda kihalali kabisa. Kinachotakiwa tufunge kwa nia hii moja, Mwenyezi Mungu atapokea swaumu zetu, na tukifanya ibada, maana swaumu na ibada yaani vyote ni kitu kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama umefunga alafu hauswali, yani swaumu yako ni bure, sababu funga mwenzie swala. Kwa hiyo mume wangu, tusiangalie eti umetunzwa, tumefanya sherehe, tumefanya nini, hiyo tuachane nayo tu. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu.
Basi sawa mke wangu, kwa sababu mimi leo nimechelewa kidogo kutokana nimeshawaambia wenzangu nitachelewa kwa lile jambo langu. Lakini hapa natakiwa nielekee. Kikubwa usisahau kuniombea dua katika mipango ya riziki na mambo mengine pia.
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi mume wangu, uko unapoenda riziki zipatikane, hata kama kitakosekana kikubwa kidogo kipatikane kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa. Kikubwa niombee dua ninapoenda, ninapotoka, nipate hata vijizawadi na kuweza kuona. Kwa heri mke wangu.
Kila la heri mume wangu.
Mwezi mwema Ramadhani umewadia, watu wote duniani twafurahia, kaupara licha manani kutuletea, na tufunge 30 zikatimia, lakini binadamu husingizia mambo kadha wa kadha, mara atasema na vidonda vya tumbo, akifunga ataumwa, mwingine atasema
Aya Sele, hapa vipi?
Mashikamoo.
Marahaba, vipi sasa hivi hapa? Uko ulikotoka huwezi kupiga simu wewe. Unakurupuka toka na chafu mwanangu, kurupu uko wapi?
Tena rudi nyumbani mama.
Unarudije unakuja hapa hata upigi simu, huna simu wewe? Uko unakofanya kazi kuna mabosi wako, kwa nini usiwapige simu mama anarudi?
Sielewi.
Yaani sijaelewa, uwaelewi jana kuamkia leo au tangia ulivyoenda? Si una muda wewe?
Kule kufunga mimi na kufunga pina Waislamu kibao.
Toba, we Mkristo baba.
Mnazingua.
We Mkristo, niambie kama Mkristo nijue Mkristo. Sio Mkristo, kwa nini ushindwe kufunga? Sasa Waislamu kibao wewe nani? Si Selemani.
Mimi nimerudi bwana kwetu bwana, maisha kule mimi siyawezi, nimerudi kwetu.
Sasa humu ndani kwangu wote tunafunga. Wewe kama umerudi na mshahara wako ndio utakaokula. Au umerudi na shilingi ngapi?
Wote nimenunua simu.
Toba. Sele wewe mtoto huna akili wewe. Sasa sikia. Humu kwangu utafunga, hizo nywele utavua, hiyo mishanga yako uliovaa kwenye mikono hiyo sitaki. Sawa? Tunaelewana? Na hiyo minywele unanyoa. Nyanyuka.
Ndani.
Mama mimi njaa nauma bwana.
Kale bandi huko. Toka nenda ndani huko. Sijui upoje mama, mimi njaa inaniuma. Wenzio tu tumefunga hapa. Ah! Mitoto kataa dawa kusikia. Yote anatukuta kuzaa mapema.
Hapa nyumbani inakuwa kali hatari. Regea.
Kaka mimi nimefunga, hawezi kubali hata siku moja.
Naambiwa hata kuna mtu kwamba mfunga
wala hajulikani. Kwa hiyo kaka yako anataka kumdanganya. Kwa hiyo umefunga hujafunga. Keki na mafuta.
Kiangalia kile kitu hazijakuja. Shoga yangu imefunga. Nilikwambia nyumbani kuna ndoa yangu. Hiyo ndoa sasa sio ndoa mauzauza. Shoga wa bibi harusi hajaja na babake, hajaja mama yake, hajaja mjomba. Ndoa hiyo shehe ndo baba ndo mama ndo kila kitu.
Toba.
Na babu harusi ndio hivyo.
Kama nawaona, yani bora hata nilivyokuwa sijaja.
Shoga bora hata ulivyokuwa hujaja. Bibi harusi hana makeup. Hana shela. Mwili nakwambia haujachorwa. Dada nikaingia ndani nikapata umbea kwa kichwani labda tumesuka hata nywele tano mablichi.
Oh!
Fanya kama unaona shoga yako lilinishuka.
Nachoka mimi. Jamani, mimi ninapokuambia hivyo, ndoa ya uji sitaki. Yaani hizo kote tunaita ndoa za uji. Unaolewa leo, kesho Ramadhani. Mimi si. Naonaje mimi hakuna baba, hakuna mama, ndugu yote ama. Ipo shehe, bwana harusi na bibi harusi.
Yaani shoga yangu, mimi sijaipata hiyo ndoa, ila nikiipata hata hiyo ya uji. Picha linaanza mikapu Zanzibar. Hiyo nguo hiyo na yule shehe anayojifanya shehe akaenda kumtafutia kwa mashehe Dubai.
Shoga yangu, utakapokuwepo na mimi upo, sikuachi bega kwa bega.
Fanya kama unaona dada, utapendeza.
Wewe baba kwa wale.
Sasa shoga yangu, kuna kichwa wako wewe hivi. Mwisho wa siku na yule wewe ndio uji utakupata.
Sikubali mimi.
Kwanza kuna bora kwenda Dar kuliko ndoa ya uji.
Haya, unaenda kasengesha sita.
Mwezi mwema wa Ramadhani umewadia, watu wote duniani twafurahia. Kaufara licha manani kutuletea, na tufunge 30 zikatimia, lakini binadamu husingizia mambo kadha wa kadha. Mara atasema na vidonda vya tumbo, akifunga ataumwa. Mwingine atasema eti kazi ni ngumu, akifunga.
Maalim, samahani kidogo shehe wangu. Nakuomba mara moja shehe wangu. Na jambo nataka kuzungumza naye.
Sawa, haina shida.
Mwezi mwema wa Ramadhani umewadia, watu wote duniani
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaufara licha manani kutuletea, na tufunge 30 zikatimia, lakini binadamu husingizia mambo kadha wa kadha. Mara atasema na vidonda vya tumbo, akifunga ataumwa. Mwingine atasema eti kazi ni ngumu, akifunga atachoka. Na huyu atadanganya nyumbani amefunga, akifika barabarani anakula. Sasa wamdanganya nani wakati Mola wako anakona? Ukirudi akhirani moto utachomwa. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda
Waalaikum salaam. Kwema zako.
Naam. Bwana shehe wangu, samahani sana kwa kukufupishia safari yako. Nimekuomba mara moja ili mradi nipate kujua swala hili moja ambalo limefanyika pale nyumbani kwako jana, ile ndoa, maana sijapata kuielewa ndoa ya namna ile. Sijaona mzazi wa kike wala wa kiume.
Aha, unazungumzia ndoa
Salama za huko. Nzuri, maana tangia nilivyokuacha jana nikasema leo kiayai nije kuangalia mwali wangu. Haya, vipi ulivyoamka?
Nashukuru Mungu, si tumeonana tena leo.
Nikasema hapa nisifanye kazi zangu, hapa niende tu nikamuone mwali wangu, maana jana ilikuwa kitimtimu, chochote hatujafanya. Maanake hao binadamu tushawapa wao ubuyu.
Sababu ya nini? Kama ndoa si ndio ishapita.
Hilo ndio jambo la kushukuru Mungu. Ila si unajua binadamu watasema wao kaolewa, atapikwa hajachola, sijui nini. Maana hiyo imewakaba koo, lazima waongee.
Haya wanadamu tuache tu wanadamu. Kikubwa tu ubani umeshapita, ni jambo tu la kusema alhamdulillah rabbil alamin.
iliyofanyika nyumbani kwangu. Ndio. Okay, sawa. Ndoa ni jambo ambalo wanakubaliana watu wawili, mwanamke na mwanaume, wakiwa wamekubaliana wao watu wawili, basi majambo yanakuwa yamekwisha. Wale walikuwa wanaishi walikuwa hawapo katika ndoa. Na kingine kuhusu masuala haya, ukisimama upande wa mwanamke, sawa, mwanamke yule alipiga simu kwao, kutoka kwao walitoa ridhaa kama aolewe, wakarudisha bwana, nendeni kwa shehe oaneni, na mwanaume na kadhalika. Watu wameridhiana, na kama wameridhiana basi lipitishwe. Si umeelewa ndugu yangu?
Haya, sawa. Sasa umeingia kwenye ndoa, mdogo wangu. Mimi ni mwenyeji tu kwenye huo ugeni ambao wewe umeuingia, ila ndoa haina mgeni, haina mwenyeji. Mume si ulikuwa unaishi naye muda, si unamjua madhaifu yake? Basi akipata kidogo, pika kula na mumeo, siri yako. Kakosa pia injika mawe, majirani wakuone umepika, kumbe hamjapata riziki. Sawa. Na kingine, kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, swaumu inaendana na swala. Kwa hiyo ushaanza kuswali kweli?
Hapana, bado.
Basi haya, pia haujachelewa, manake ndio kwanza chungu cha kwanza cha kufanya hapo, ujifunze kuswali. Kama haujui, mwambie mumeo akuelekeze. Kama pia atakuwa hajui, basi utaniita, dada, naomba uje unisaidie, mimi nitakuelekeza, hata sio kitu kigumu.
Sawa sawa.
Haya, na mimi jamani, naona niwahi, maana si unajua huko mwenyewe sijaandaa. Subiri hapa nitoke. Alafu nimesahau.
Ila leo umeniambia maneno mazuri.
Usijali wewe ndugu yangu, nimekuletea na hichi kidogo.
Asante. Asante sana.
Haya, hata usijali. Si unajua jana tujafanya chochote, ni eka eka, kwa hata usijali.
Asante. Haya, karibu.
Haya.
Mwezi mwema wa Ramadhani umewadia, watu wote duniani twafurahia, kaufara licha manani kutu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia masuala matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, ndoa, kama mtu anataka kuolewa au kuoa, basi ifanyike kwa haraka, ifanyike, ipitishwe ile swala. Pili, kifo. Mtu atakapokufa basi azikwe kwa haraka, na mtu akitaka, na jambo la tatu, na mtu akitaka kusilimishwa basi asilimishwe kwa haraka sana. Kusilimishwa vipi? Atamke la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah Ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kumsalimisha mtu atamke maneno kama haya. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Umeelewa ndugu yangu?
Basi sawa, shehe wangu, napenda kushukuru kwanza jambo moja kwa kunifahamisha hilo swala ambalo mimi usiku kucha nilikuwa na inanitatiza, nilikuwa nalifikiria sana. Nashukuru kwa kuniweka sawa na sikuwa na vingine zaidi ya hilo.
Sawa kabisa. Basi na kingine labda nikuongezee masuala mawili matatu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga, yani mtu ukiamua kufunga, funga siku zote ndugu yake ni swala, na pia funga ndugu yake ni kusoma Qur'an tukufu. Sio, umeelewa? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani yamegawanyika makundi haya matatu. Kundi la kwanza mahafila, kundi la pili rehma, kundi la tatu miti minane, kuti minane, kuachiliwa huru na moto. Sio, umeelewa ndugu yangu? Na kingine tujitahidi sana kuhudhuria kuswali tarawih. Maana tarawih watu wanaisubiri, wanaikimbia sana kuswali tarawih. Mtu shosha swali swala ya Isha anakimbia. Ili zile ni sunna na sunna zinakuja siku, yani zile sunna zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarawih. Watu wanaikimbia sana. Na ile haipatikani kwa mwaka mara moja. Na hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tunaipata sasa.
Basi shehe wangu, mimi nimekuelewa. Mimi hayo yote nitayafanyia kazi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ndio Basi karibu msikitini.
Nahakikisha ndani ya siku 30 yote hayo niyafanye.
Basi inshallah karibu msikitini bwana, uje kwenye darasa bwana.
Basi karibu shehe wangu.
Inshallah. Asante.
Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya? Tambua adhabu kali za kungoja. Kufunga ni thawabu kwa Mola, na pia tutapata afya bora.
Naam sheikh. Wa alaykum salam.
Mtume wetu amesema tufunge tutapata afya.
Ndio msikitini.
Ramadhani Karim, ya Ramadhani, Ramadhani Karim, ya Ramadhani, Ramadhani Karim, ya Ramadhani.
Hai.
Oh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sogea kidogo. Vipi kijana? Na mbona unakula hadharani? Unakula hadharani na watu wote leo tuko ndani ya kufunga mwezi wa Ramadhani.
Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kama mwezi mtukufu umesha nani, umeshaingia.
Una habari?
Sina habari shehe.
Mwezi ushaandama toka jana. Leo ndio chungu cha kwanza. Watu wote tuko ndani ya mfungo, ndani ya swaumu. Na wewe unapita unakula mtoto wa Kiislamu kama wewe. Sasa sikia nikwambie kitu. Wewe fanya kitu kimoja. Uje pale msikitini. Sawa?
Sawa shehe.
Uje wapi?
Msikitini.
Msikitini. Kuna kwenda darasa pale. Sawa? Hii ya leo wewe kula, lakini usile kama unavyokula hadharani.
Sawa. Na
Hakikisha unaondoa huo mua, unauficha, unaenda kula zako wapi?
nyumbani.
Wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Sawa eh?
Sawa.
Tuheshimu nini? Tuheshimu mwezi.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Tumeelewana kabisa.
Nimeelewa.
Kwa hiyo leo kula. Kesho unaamkia kufunga.
Sawa shehe.
Sawa? Na usisahau kuja msikitini.
Sawa, nimekuelewa. Sawa, utakuja.
Inshallah. Basi niacha nifike msikitini.
Sawa.
Haya.
Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani, ndio njia bora ya kwenda peponi.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Yaani hapa rafiki yangu unaongea yote sijakuelewa hata moja.
Sasa kwa usitokielewa yeye ni kipi?
Ah, babu. Swaumu imenikamata.
Eh.
Yaani hata muda hujafika ndugu yangu na Alishakuwa tena.
Unajua kazi zetu mitihani sana hizi. Yaani zina mitihani. Zina mitihani.
Na mwezi kama huu upate mpangaji. Mwezi huu upate mtu akusema kwamba bwana nitafutia hata kiwanja, kila mtu anakuambia nimefunga. Nipo kwenye mwezi. Hata kama hajafunga ndo anapotafutia mwana sababu.
Afu ukija kuangalia sasa nyumbani, yaani kuanzia mke na mtoto, wakikosa wewe hawajui.
Ah.
Yaani wao wanataka muda wote wa wale tu, muda wote.
Yaani hapa
Bosi kaingia.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kama mzimu.
Sasa basi maskani jamani. Maskani hapo unakuja muda wote, unakuja vyovyote tu.
Ni kweli kabisa.
Ah, fresh tunaona kulia hapa.
Maskani bwana tunakaa tu kama sisi wanyonge ambao tusiojua tunatafutia wapi. Ila tu kama nyewe mlomeremeta.
Sasa hivi Anang'ara kweli sio si.
mnatuonea tu maskani yetu.
Anang'aa, usione kubeba matofali, nimepumzika jana na leo tu hapa. Mnaniona kama vile mimi nang'aa.
Babu, yaani hapo pekee umeona mimi jinsi nilivyo hapa. Juzi nilikuwa mnene. Sawa, kwa sababu ya mwezi bado. Saizi nimekonda kwa sababu nafunga afu sijui jioni.
Umeona matofali jinsi yalivyomkubali, yaani shata shata, unaona? Nyama nini?
Wewe ndo bwana mkubwa, ona visharubu vya hela ujue.
Afu mama Saidi havipendi hivi.
Unajua huyu bwana ujue kafanya makubwa ujue. Unajua wewe?
Makubwa yapi hata ndugu yangu?
Ulimwambia ndugu yako?
Hapana, sijamwambia.
Bwana kwanza kitu cha kumpongeza huyu bwana. Si yule mshikaji wetu yule Masudi.
Ah, na Masudi Madevu.
Basi huyu bwana akamfanyia makubwa sana Masudi.
Ah. Yapi hayo? Bwana umemfanyia nini Masudi Madevu?
Unajua sikiza nikwambie. Hata dini inasema ukitaka kumsaidia mwenzako sio basi unatangaza kila sehemu. Umeona eh?
Ndio.
Yule bwana Masudi kitu nilichomfanyia mimi. Yule pale anaishi na yule mwanamke wake hajaoa yule. Kila mwezi ukitaka kuja wa Ramadhani anamfukuza, anaondoka kwao chole, akitaka kufunga anakaa hapa hapa midevu ile.
Ndio.
Mwezi umeisha anarudi nyumbani. Mwezi unaingia anamfukuza anaondoka chole. Ukiisha anarudi nyumbani. Sasa mwaka huu sasa ndo kataka kumfukuza.
Sio kataka kumfukuza. Yaani mwaka huu huyu bwana ndo kaamua afanye nini? Amuolee. Yaani inavyosemekana kila kitu kamaliza yeye.
Ah, dalali dalali. Dalali mwenzangu umenizidi.
Unajua yule akataka kufeli kitu kimoja. Yaani alikuwa ni kashamfukuza tayari. Ondoka ondoka, ondoka ondoka. Sasa mimi nikamwambia sikiza nikwambie, unamfukuza kwa sababu gani? Usimfukuze. Fanya dua. Si ndoa yetu ya Uislamu ni nyepesi sana. Sio mpaka ndugu zake wajae au ndugu zake rafiki yangu wajae. Akienda yeye na mke wake na watu wawili watatu basi. Kwa hiyo ukija kuangalia anataka kumfukuza. Nikaona itabidi bwana nifanye tu wepesi bwana.
Ndio.
Umeona? Huyo bwana rafiki yangu siwezi kumwacha hivi hivi. Umeona? Lakini kweli nimegharamia mimi mwenyewe. Na kwenye ndoa yake nilikuwa sijabahatika kuwepo vile vile. Umeona kuna sehemu nilienda lakini mke wangu alikuwepo. Basi ndoa imepita mpaka sasa hivi bado hapo anatulia, sasa sijajua.
Ndugu yangu, kwenye hilo mimi binafsi bwana nikupe hongera ndugu yangu. Hongera sana.
Vitu vya kawaida sana.
Yaani hilo swala alilofanya anastahili kupewa hongera kubwa sana Kwa sababu yeye pale amesuluhisha nini?
kabisa kabisa.
Zina isifanye nini?
Kabisa kabisa.
Alafu kuna kitu kingine kwa vipi? Hata wewe au wewe ukitaka kumsaidia Muislamu mwenzako basi msaidie, sio kila sehemu unatangaza, hata Mwenyezi Mungu apendi. Ndio maana mimi nilivyomsaidia wale ambao waliojua ni watu wangu wa karibu Umeona eh? Lakini mwingine utakuta nipo naye karibu lakini simwambii kwa sababu ni dini hairuhusu kufanya vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa. Sasa huyu ni watu wakubwa jamani, jua hili linawaka usio mimi nasiku kama hapa. Sijafanya kazi vipi? Hamna hata bosi wote jamani, mnampata akanunua kiwanja anataka kujenga jamani.
Mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani ndio njia bora.
Mke wangu. Mke wangu. Njoo na hizi hapa.
Aisha. Vipi?
Ya kwenda peponi.
Njia yetu acha Mungu
ya kwenda peponi.
Jitahidi kufanya mema
ya kwenda peponi.
Mke wangu, nimewaita hapa kwa swala moja tu. Sawa. Nilizungumza kuhusu kufanya darasa hapa nyumbani. Lakini mimi ninavyoona darasa tulihamishe. Tusifanye hapa nyumbani. Darasa tutafanya kwa Shabedi. Kwa sababu Shabedi ana sehemu kubwa na ina nafasi kubwa. Na kingine Shabedi mke wake ana elimu kubwa kuliko hata mke wake. Sasa nilikuwa naona darasa lihamia kule kwa Shabedi. Au unasemaje? Kwa sababu kingine ukijiona wewe, kwa sababu elimu yako iko chini, ukienda kule utapata elimu kubwa, utajifunza mengi mengi mengi. Sawa? Mdogo wangu Aisha, niko nakuomba na wewe uhudhurie kwenye darasa. Toke wewe pamoja na wifi yako muende kwenye darasa. Sawa? Tumeelewana?
Tuheshimu mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya? Tambua adhabu kali za kungoja. Kufunga ni thawabu kwa Mola, na pia tutapata afya bora. Mtume wetu amesema tufunge tutapata afya. Ramadhani Karim ya Ramadhani, Ramadhani Karim ya Ramadhani, Ramadhani Karim ya Ramadhani. Oh, tuheshimu mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Ya kwenda peponi.
Ramadhani ndiyo njia
ya kwenda